Wabunge wa bunge la kitaifa na wale wa seneti wakitarajiwa kula kiapo hapo kesho, vilevile wakitakikana kuwachagua maspika wa mabunge yote mawili.
A copy of the standing orders. These are the standing orders of the National Assembly.
Leo Rais mteule William Ruto na vinara wenza wa Kenya Kwanza walikubaliana kwa pamoja kumpa kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula bendera ya kuwania uspika katika bunge la kitaifa.
Had a PG meeting of our Kenya Kwanza Alliance and our friends, which meeting was also attended by our leader, the president-elect, the deputy president-elect, and all leaders of Kenya Kwanza. And therein, I was also unanimously endorsed and supported as the candidate for the seat of Speaker of the National Assembly, which comes tomorrow.
Kinara wa PAA Amason Jeffah Kingi akikabidhiwa bendera ya Kenya Kwanza kuwania wadhifa wa uspika katika bunge la Seneti. Seneta wa Meru Kathuri Murungi akiwa na ari ya kuwa mdogo wake.
I can't speak for my brother Kingi, but in this meeting of today, Kenya Kwanza also unanimously endorsed Amason Jeffah Kingi as our candidate for Senate Speaker. He will be deputized by Senator Kathuri from Meru.
Makubaliano haya yameafikiwa kwenye mkutano uliowaleta pamoja wabunge wa Kenya Kwanza katika makao makuu ya naibu wa rais upande wa Karen.
And I can assure you we have the numbers. Thank you.
Kando na hayo, vinara wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wameafikiana kumuunga mkono aliyekuwa spika wa bunge la 10 Kenneth Marende, mdogo wake akiwa ni Farah Maalim.
Of that day is to swear in members elect.
Kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akijiondoa kwenye uwanja huo na kuelekea Seneti akitazamiwa kutoa na kamasi na Kingi hapo kesho. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo akiwa na kiu cha kuwa mdogo wake. Kufikia sasa, muungano wa Kenya Kwanza unakisiwa kuwa na wingi wa wabunge kutoka mabunge yote mawili, hususan kutokana na waliogura Azimio. Zablon Macharia, Undugu TV.